Boniface Mwangi's return has offered a measure of relief to his family and supporters. But it has also reignited serious questions about the treatment of activists across the region. In an exclusive interview with K24, Vocal Africa CEO Hussein Khalid faulted Kenyan authorities for what he termed a worrying silence in the face of human rights violations.
Palikuwa hapajakuwepo na bidii zozote za kuweza kusaidia kumrudisha Boniface Mwangi nchini Kenya. Jambo ambalo tunajua tu ni kwamba ubalozi wa Kenya na balozi mwenyewe alimpigia simu, nafikiri ilikuwa Jumatatu, na baada ya hapo hakukuwa na hatua yoyote. Ni mpaka pale jana sisi tulipokwenda katika Wizara ya Mambo ya Nje hapa Nairobi, ndipo tukaona wanaanza sasa kuandika barua, kwa sababu tulikuwa tunasema tunataka majibu ya ni yapi waliofanya wizara hiyo kujaribu kumrudisha hapa.
Uganda, Tanzania na Kenya, hizi mahali zote kuna kifo inaendelea, kuna uaji inaendelea.
According to Khalid, Mwangi's arrest and treatment, despite no formal charges, raises concerns about a broader intolerance for dissent.
Afrika Mashariki tunaona ongezeko la serikali za kiimla, serikali dhalimu ambazo zinataka kuzuia nafasi ya wananchi kujieleza, nafasi ya wananchi kupinga maovu yanayofanywa na serikali zao.
Fellow activist Asya Ahmed, who was at Wilson Airport, described the activist's condition as deeply concerning and expressed fear for Ugandan journalist Agatha Atuhaire, who remains unaccounted for.
Boni amefika nyumbani, lakini Agatha hatujui ako wapi, hatujui uhai yake. Tunaogopa sana ile hali ya Agatha because Agatha pia ni msichana, na ile story ambayo tumesikia vile walikuwa tortured pale pamoja na Boniface na vile wale watu walikuwa wanasema vile wanataka kumfanyia, it's inatisha sana because there's a lot of cases of rape.
Efforts are already underway to escalate the matter to international forums, including possible engagement with the International Criminal Court.
Tuna escalate hii issue, tunapeleka kortini kwa ICC because this is crimes against humanity.
The activists have now vowed to pursue justice on the international stage. Fatma Chidagaya, K24, Nairobi.